Hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Anakata utepe, anakata na
Mkakati wa afya moja wazinduliwa kudhibiti magonjwa yatokanayo kwa wanyama.
Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma yaendesha bomoa bomoa kabambe.
Serikali yateketeza vifaranga 5,000 vilivyokuwa vinaingizwa kwa magendo.
In its wisdom, the NEC decided as follows.
Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ashinikizwa na chama chake ajiuzulu.
Naam, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amesema nchi za Afrika zinakabiliwa na hali hatari zaidi ya kukabiliwa na magonjwa yanayotokana na vimelea vyenye uwezo wa kutoka kwa wanyama na kuhamia kwa binadamu, kitu kinachotokana na bara hili la Afrika kuwa sehemu nyingi zinakabiliana na mapori ya wanyama. Kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa ameitoa jijini Dar es Salaam wakati akizindua mpango mkakati na dawati la uratibu wa afya moja. Sheila Mkumba alihudhuria.
Ni uzinduzi wa mpango mkakati na dawati la uratibu wa afya moja uliofanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Miongoni mwa mambo ambayo ameyagusia wakati akizindua mpango huo ni kwamba mpango huu umekuja katika wakati mwafaka ambapo kuna hali ya hatarishi katika nchi zilizopo katika bara la Afrika kutokana na bara hili kuwa na idadi kubwa ya mapori yenye wanyama.
Upande wa nchi za Afrika hali ni hatarishi zaidi kwa kuwa bara hili lina sehemu nyingi zinazokaribia mapori makubwa ya wanyama, mathalan bonde la mto Kongo, Congo Basin. Mazingira namna hiyo yamekuwa ni kitovu cha magonjwa mlipuko kama vile Ebola, homa ya bonde la ufa, Marburg na mengineyo. Ndugu wageni waalikwa, kwa kutambua hilo, serikali kwa kushirikiana na mashirika ya maendeleo ikiwemo na USAID na wadau wengine wa maendeleo imeendelea kutekeleza ajenda afya moja hapa nchini tangu mwaka 2013.
anakata utepe, anakata na makofi mengi na vigelegele.
Uzinduzi huu umehudhuriwa na mawaziri kutoka pande zote za Muungano ambao wamekuwa wakihusika moja kwa moja na masuala ya afya na wameuelezea mpango wenyewe.
Uzinduzi wa dawati hili la afya moja, maana yake itatusaidia pia kurahisisha utekelezaji wa mipango na mikakati ambayo tumeiweka. Kwa hiyo suala la uratibu lilionekana ni changamoto, suala la ukosefu wa chanjo kwa wanyama ya kuzuia magonjwa, lakini pia lilionekana suala la usugu wa dawa ambayo ni masuala mtambuka.
Mimi ni mdhibiti na mamlaka ya udhibiti iko kwangu mimi, ZFDA, Zanzibar Food and Drug Authority, mamlaka ya chakula, dawa na vipodozi, ambayo inadhibiti pia machinjio na ng'ombe wale wote wanaoingia, tukishirikiana na Wizara ya Kilimo, na huku wenzetu wanafanya hivyo hivyo. Sasa tukishirikiana kwa karibu zaidi na ili dawati lika extend upande wa pili, ndio maana nikasema tutaweza kufanya vizuri zaidi.
50% ya kaya zinafuga wanyama, takriban kaya milioni 4,600,000. 62% ya hizo kaya zipo vijijini na 23% ziko mijini. Hii inamaanisha kuwa nchi yetu ina viumbe kwa maana ya hosts vinavyokaa na vimelea vinavyosababisha magonjwa yanayoambukizwa kati ya wanyama na binadamu.
Mpango huu umeelezwa kwamba unafaa kutumika zaidi katika nchi zinazoendelea na zile zinazokaribia maeneo ya wanyamapori ikiwemo Tanzania kutokana na kukabiliwa na changamoto ya upungufu wa rasilimali. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kuliangalia hapa studio tumemwalika Profesa Robinson Mdegela, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa nini hivi sasa mpango umekuja?
Mpango umekuja kwa sasa kwa sababu ni kipindi ambacho tumekuwa tukikabiliana na matatizo ya kiafya hasa kwa binadamu na hawa wanyama wetu, tuseme kwa matukio mengi zaidi kuliko vipindi vya huko nyuma. Na hii inatokana na ukweli kwamba idadi ya watu imeongezeka sana duniani, na kwa nchi yetu kama Tanzania ambapo ndo hasa hili tukio limetokea, ukiangalia kwa ukaribu utagundua kwamba kwa miaka kama 1960 idadi ya watu kwa nchi yetu ilikuwa kama milioni 8 na kidogo, lakini leo unaongelea zaidi ya milioni 50. Sasa ukiangalia kwamba mazingira ni yale yale, ukubwa wa nchi yetu haujaongezeka. Ukiangalia hifadhi za nchi yetu ambazo zina maliasili kama wanyamapori, mipaka inapanuliwa zaidi.
Sasa mtautekelezaje mpango huu?
Huu mpango unatekelezwa kwa utaratibu kama tulivyoona leo kwamba nchi imedhamiria kulivalia bango hili jambo kwa sababu ni zito. Kwanza kwa kuhakikisha kwamba serikali yetu kuanzia ngazi ya juu, ofisi ya waziri mkuu, kama siku ya leo kumekuwa na dawati maalum la kuratibu shughuli zote za mpango wa afya moja kwa Tanzania. Jambo jingine ni kwamba tumekuwa na huu mpango mkakati wa afya moja. Hii inamaanisha kwamba kwa taratibu ya namna yoyote ile inayoweza kufanyika kwa nchi hii ni lazima tuwe na miongozo. Kwa hiyo leo kutakuwa na utaratibu kwamba kama tunataka kufanya jambo fulani, kwa mfano kama tunataka kuelimisha jamii zinazoishi karibu na mapori, karibu na mazingira ya wanyamapori, basi tunajua ni mkakati ambao ni sehemu ya huu mkakati uliozinduliwa siku ya leo. Tukiamua kuelimisha kwa mfano umma wetu wa Tanzania kuhusiana na usugu wa vimelea mbalimbali kwenye dawa tunazozitumia kutibu magonjwa mbalimbali, basi inakuwa ni sehemu ya huo mkakati. Na
Hamuoni kwamba pengine itawabidi kutenga madaktari maalum kwa ajili ya magonjwa haya, ili hali madaktari hao pengine watakuwa wanatumika kwa vitu vingine, na wakati wagonjwa wenyewe watakuwa si wengi wa kupima kama magonjwa mengine tofauti?
kwa bahati nzuri sana ni kwamba hii dhana ya afya moja haijafahamika sana. Kinachofanyika ni kwamba lazima tutambue kwamba ili mpango wa afya moja uweze kutekelezeka kuna mihimili mikubwa mitatu. Mhimili wa kwanza ni ufahamu juu ya magonjwa na mambo ya kiafya yanayoweza kutambulika na kama kutafutiwa utatuzi na sekta moja moja, kama vile sekta ya afya ya binadamu, sekta ya mifugo na sekta ya wanyamapori na mazingira pia. Sasa hii dhana ya afya moja inakuja kwenye mhimili wa pili kwamba hao watu wanaofanya kazi kwenye sekta moja moja wanabakia na utaalamu wao kama waliokuwa nao. Haiwezekani leo ukamchukua daktari wa magonjwa ya binadamu ukampeleka amtibu tembo anayeugua ugonjwa wa kimeta. Kwa hiyo mtaalamu wa ugonjwa wa kimeta kwa tembo au na wanyamapori wengine anabakia pale pale. Sasa mhimili wa pili unawaleta hawa wataalamu wakae pamoja. Wenzetu wanasema bridging the knowledge na capacity ya hawa watu. Na mhimili wa tatu ni serikali yetu sasa, kwamba inakuwa inatambua na kutuwekea mazingira ya kuhakikisha kwamba hawa watu wanafanya kazi kwa pamoja.
Asante sana Profesa. Sasa asante sana Profesa kwa kushiriki pamoja nasi Tokorika. Kwa wakati mwingine kwenye vipindi vyetu tufafanulie vizuri, vizuri sana hili huu mpango utatekelezwa kwa namna gani. Ni Profesa Robinson Mdegela, yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma imeendesha zoezi la bomoa bomoa wakitekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa hivi karibuni la kubomoa nyumba na vibanda vya biashara vilivyojengwa kinyume na sheria za ndani ya manispaa hiyo. Zoezi hilo limefanyika katika maeneo ya hospitali ya mkoa wa Dodoma, Chako Chako na mtaa wa Kisasa, ambapo vibanda vya biashara na nyumba zilizojengwa kinyume na sheria Kwenye hifadhi za barabara zimevunjwa. Alan Silvery ameshuhudia zoezi hilo.
Ni wakazi wa eneo hili la Kisasa wakiendelea na zoezi la kuhangaika kuokoa mali zao katika vibanda ambavyo walikuwa wakifanyia biashara zao katika eneo hili la barabara kuu iendayo Dar es Salaam. Zoezi hilo limefanyika katika maeneo ya hospitali ya mkoa wa Dodoma, Chakoni Chako na mtaa wa Kisasa, ambapo vibanda vya biashara na nyumba zilizojengwa kinyume cha sheria kwenye hifadhi ya barabara zimevunjwa, na hapa tumepata wasaha wa kuzungumza na wahanga wa tukio hilo.
Hili tukio lilivyotokea kwa kweli imekuwa ni kwa sababu watu hawajaambiwa, mwenye nyumba hajatoa taarifa, afu isitoshe watu tumelipa kodi jana. Kwa hiyo imeleta kuathiri watu na hatuna pa kuelekea sasa hivi.
Yaani ni kupeana umaskini kabisa, hakuna chochote kile zaidi ya kupeana umaskini, lakini tutafanyaje? Ndio hivyo bwana.
Lakini hapa ndo tushaumizwa hapa. Kuna wafanyakazi wangu ambao walikuwa wanakaa hapo wengi tu, walikuwa zaidi ya 6. Unaona? Na wote wameshaona kodi wameshalipa juzi juzi tu hapa. Alafu huyu mama ambaye tumempa kodi haonekani mpaka sasa hivi.
Nimeona ghafla tu mashine inakuja kuanza kuvunja vunja nyumba, na sisi tumebidi tutoe vitu vyetu hapa nje kwa ajili ya usalama.
Afisa mdhibiti wa uendeshaji wa manispaa ya Dodoma Ali Bera anaweka bayana lengo la kufanya zoezi hilo la bomoa bomoa.
Kazi yetu tunaoifanya hapa ni ya kudhibiti uendelezaji holela, na tunaondoa majenzi yote yaliyo kwenye hifadhi za barabara na maeneo ya wazi, na wale wote waliojenga bila kuwa na vibali tunaondoa wote. Mimi nipende tu kutoa wito kwa wananchi wote wa Dodoma na hasa wale wanaohamia Dodoma, kabla ya kufanya uamuzi wowote wa ujenzi, fika halmashauri ya manispaa ya Dodoma katika idara ya mipango miji, ardhi na maliasili, ili upate mwongozo wa namna ya kupata maeneo ya kwa ajili ya ujenzi.
Ni zoezi la bomoa bomoa ambalo linafanywa na manispaa ya Dodoma kwa baadhi ya watu ambao wamejenga kinyume cha sheria kwenye maeneo ya barabara na maeneo ambayo hayastahili kujengwa. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Naam, wakati anaondoka Profesa Robinson Mdegela, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sokoine aliyezungumza na Ivona muda mfupi uliopita, alinidokeza kwamba yeye taaluma yake zaidi ni kushughulikia magonjwa ya samaki na anatoa chanjo kwa samaki, viumbe ambavyo viko baharini. Tutamwalika siku moja tuweze kujua samaki wanakabiliwa na magonjwa gani.
Ana mengi.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeviteketeza vifaranga 5,000 vya kuku na mayai zaidi ya 12,000 yaliyokamatwa vikiingizwa nchini kwa magendo kutoka Kenya kupitia mpaka wa Namanga. Vitu hivyo vilikamatwa mwishoni mwa juma lililopita, ambapo baadaye mamlaka ya mapato nchini TRA wakavitaifisha na kisha hatua zilizofuata ni kuviteketeza. Afisa mfawidhi wa kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya mifugo kanda ya kaskazini, Dr. Obedi Nyasebwa amesema baada ya taratibu zote za forodha kukamilika, wameamua kuviteketeza kulingana na sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003.
Vifaranga 5,000 viliharibiwa kwa kuzingatia haki ya wanyama, kwa maana ya animal welfare, ambapo kabla ya kuteketezwa walilazwa kwa kutumia dawa aina ya formaldehyde kitaalam na kuhakikisha kwamba wamekufa kabla ya kuteketezwa. Na tray za mayai 416 ziliteketezwa nje ya kituo cha Namanga na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Obedi Nyasebwa huyo ni afisa mfawidhi ZVC Arusha. Dunia hii leo imeadhimisha siku ya redio, na hii ni kutokana na kuwepo hiyo siku kila inapofika Februari 13. Maadhimisho haya yanafanyika ikiwa ni zaidi ya miaka 100 tangu kuanzishwa redio ya kwanza duniani. Chombo hicho kimegusa maisha mengi na kusababisha mabadiliko makubwa karibu duniani kote. Na licha ya kuvumbuliwa teknolojia nyingine kama televisheni, mtandao na kadhalika, bado redio ina nafasi kubwa kwa maisha ya watu. Kasim Kaira anaangalia kidogo tu maisha ya wachache walivyoguswa nchini Uganda.
Let's spend the night together, baby, don't go. They sing it on the radio.
Guglielmo Marconi alipotengeneza redio ya kwanza mwaka 1896, huenda hakujua manufaa au athari ambayo uvumbuzi wake ulikuwa unafungua karibu kote duniani.
Redio ya kwanza ilikuwa na uwezo wa kurusha ujumbe umbali wa kilomita 2 na mita 400 tu, lakini baadaye mwaka 1901 redio iliweza kuvuka bahari ya Atlantic kati ya Clifton huko Ireland na Newfoundland. Lakini ilikuwa na upungufu wa kutoruka eneo lirefu, hasa palipo majumba marefu kwa kutumia AM, yani amplitude modulation. Hatua nyingine kubwa ilikuwa mwaka 1933 pale ambapo Edwin Armstrong alipovumbua FM, yani frequency modulation, na kuletwa kwa redio ya transistor. Tangu wakati huo, redio imegusa maisha ya wengi.
Nze natandika kuwuliza leediyo nga nkyasoma, nga nkyali mu pulayimale, nga ngenda kusoma, nva ku ssomero lumu nga ngenda ku ssomero nga nnina leediyo, nga mpuliriza pulogulaamu ezibeerako, kale n'ebiboogerako ebizimba abantu bonna nga ffe abavubuka kale abantu bonna.
Nilianza kusikiliza redio nikiwa mdogo katika shule ya msingi. Nilipenda sana kusikiliza vipindi vya kilimo, siasa na burudani. Redio ilibadilisha maisha yangu kabisa, kwani kazi ninayofanya nilipata kupitia redio. Shirika moja la kutoa misaada lilitangaza kutoa mafunzo kwa vijana, hasa katika ufundi.
Leediyo bw'oteekako n'ebigattako pulogulaamu n'osooka n'ogiwuliriza n'olaba nga beekusomesa bulungi, n'ekiyigiriza ebyobulimi, ebyobufuzi, eggwanga bwe litambula, kale n'abantu nga bwe beeyisa.
Nami kupitia redio niliposikia, nikaenda na kufanya mtihani. Nilikubaliwa na kupewa mafunzo. Hivi ninajiajiri mwenyewe huku nikisaidia wengine kujifunza pia. Hizo ni nguvu za redio.
Redio kwangu ni kivutio cha wateja huku nikipika chapati. Anayepita ambaye labda asingeniona au kupita hapa, redio inamvuta na kununua. Sina shaka wewe mwenyewe ungekuwa hukusikia redio, uwezekano wako wa kuja hapa ungekuwa mdogo.
Tunapata nini akili kutoka kwa watu, wanasema hivi zinasaidia kwa watoto yetu, wanasikia maisha mzuri.
Redio ilianza kuhama maeneo na hivyo kuwafikia watu wengi zaidi. Simu zilipogunduliwa, redio nayo iliwahi teknolojia hii.
Rediyo yankyusa kuba tuwuliza ebyebweru, tuwuliza.
Redio inasaidia kujua nini kinachojiri duniani. Una chaguo la nini cha kusikiliza. Mfano mimi ni mlokole na huwa naweza kusikiliza mahubiri kupitia hapa, na maanisha hata nisipoenda kanisani sijisikii kupitwa sana, kwa nafuatilia kupitia hapa.
Mtu aliyewaza redio, hasa redio ndani ya gari, alifanya ubunifu mkubwa. Tafakari mfano, unatembea safari ya kutoka Kampala kwenda Arua, kwenda Arusha, kwenda hata Dodoma, mwendo wa zaidi ya saa 7, ilhali utakuwa umekaa ndani ya gari peke yako bila burudani yoyote. Na waza watu waliokuwa wakitembea kabla redio hazijawekwa ndani ya gari walikuwa wanaishi namna gani? Kwa sababu kwa kweli kugunduliwa kwa redio, kuzinduliwa kwa redio ndani ya gari kulibadilisha maisha kabisa. Safari haziko sawa tena.
Hivyo na mimi kiangalia redio nasema maisha yangu asingekuwa hivi kama isingekuwepo redio.
Haswa.
Na wewe pia.
Sawa sawa.
Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi. Ongezeko la wakimbizi lazitesa nchi zinazowahifadhi. Rais Jacob Zuma ashinikizwa na chama cha ANC ajiuzulu.
Karibu, tumerejea tena. Naitwa Ivona, niko na Charles. Kuwepo kwa migogoro mikubwa ya kisiasa inayoziandama nchi nyingi duniani imetajwa kuwa sababu ya kuongezeka kwa tishio la usalama kwa watu ambao wengi wao wamelazimika kukimbilia mataifa mengine na kuwa wakimbizi, wakati huu ubaguzi ukitajwa kushamiri. Waziri wa mambo ya nje Balozi Dr. Augustine Mahiga akishiriki kwenye mkutano wa Baraza la Wakimbizi Duniani hapa Dar es Salaam amesema moja ya kitu ambacho kimekuwa kikwazo kwa nchi masikini ni pale panapotakiwa kukopa fedha kwa ajili ya kuwahudumia wakimbizi na kisha walipe kwa riba. Balozi Dr. Mahiga amesema licha ya athari nyingi zinazosababishwa na wakimbizi, lakini mataifa yanayobeba mzigo huo yamekuwa hayawaangalii kwa jicho la kuwasaidia. Timaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika inayobeba mzigo mkubwa wa wakimbizi, huku shida kubwa inaonekana ni namna ya kuwahudumia watu hao. Balozi Dr. Mahiga akiwa kwenye mkutano huu anasema kwamba amepiga kelele sana juu ya ongezeko la wakimbizi, huku akitakiwa kukopa fedha ili kuwahudumia.
Tanzania tumesema hapo awali, sisi tulipoambiwa kwamba kuna utaratibu huu, tulikuwa na imani kabisa kwamba misaada itakuja ya ziada Itakuwa ya bure, na utaratibu huu hata kama tuna wachache ambao tumewapa uraia, tutasaidiana kuwapa nafasi katika nchi na gharama zote zitokanazo na kitendo hicho cha kibinadamu, lakini hatujapata. Tunaendelea kupata wakimbizi, tunaendelea kubeba mzigo pekee yetu, raia wetu wanazidi kuongezeka, ardhi ya kukaa na kulima inazidi kupungua, misitu yetu inazidi kuathirika, mazingira yanaharibika. Sasa kutuambia tukachukue mkopo alafu tulipe riba ili kuhudumia wakimbizi, lakini wakati huo kuhudumia watu wetu tunadhani sio haki.
Suala la kukabiliana na wakimbizi linaonekana bado ni mateso kwa Tanzania, ambapo waziri anataka liangaliwe upya.
Taratibu za kukabili hili haziridhishi. CRRF hairidhishi. Tuitazame upya, tutafute utaratibu mwingine, na jopo hili tumelikabidhi kazi hii.
Tanzania imekuwa ikikabiliwa na athari za kiusalama kutokana na ujio wa wakimbizi, kitu ambacho anakitolea ufafanuzi.
Katika mikataba ya kimataifa unasema makambi ya wakimbizi yasiwe karibu na mpaka. Kuna maelekezo kwamba kambi iwe kilomita kadhaa kutoka kwenye mpaka, kwa sababu hiyo hiyo kwamba kunaweza kutokea na athari. Mtu aliyekimbia kwa ghadhabu, aliyepoteza ndugu zake, anakuwa bado na hasira na atatafuta kila njia ya kwenda kulipa kisasi. Kwa hivi swala la athari ya usalama kwa nchi alikotoka, kwa nchi anakokwenda na kwa wakimbizi wenzake daima ipo katika swala zima na tatizo la ukimbizi.
Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ni mwenyekiti mwenza wa Baraza la Wakimbizi Duniani. Anabainisha yale wanayoyafanya kuwasaidia wakimbizi hao.
Lakini kumekuwepo namna ya kushughulikia wakimbizi, kuwapokea wakimbizi imekuwa ina migogoro. Unakuta nchi nyingine kule Ulaya zinajenga na ukuta kabisa, wengine wanaweka na sengenge, wengine wanarudishwa njiani. Kwa hiyo imekuwa katika mazingira hayo, ndio nadhani kwa busara ya wenzetu wa Canada kule walishauriana na UNHCR akaona hebu iundwe jopo la watu ambao wanaweza kuja kuitazama hali hii ilivyo duniani vizuri zaidi kwa utulivu, alafu watoe mapendekezo.
Takwimu zilizotolewa zinaonyesha kuwa kwa sasa dunia inakabiliwa na ongezeko la wakimbizi duniani takriban milioni 65. Kati yao milioni 7 wako Afrika, ambapo Tanzania ina jumla ya wakimbizi 350,000. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Kuhusiana na suala la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kuacha kufadhili wakimbizi, nilizungumza na waziri wa mambo ya nje Balozi Dr. Augustine Mahiga kufahamu hatua hiyo imegharimu Tanzania kiasi gani.
Mpaka sasa tuna wakimbizi kama 350,000 na bajeti yao ya kusaidia kwa ajili ya hasa kuwapa chakula na mahali pa kuishi iko kwenye milioni labda kama 100 hivi, itabidi kuhakikisha hivyo. Lakini kuna huduma nyingine ambazo ni muhimu zitokanazo na kuwahifadhi wakimbizi na sio kuwatunza moja kwa moja. Kwa mfano, wakimbizi wanahitaji kutumia huduma za hospitali, wakimbizi wanahitaji shule, wakimbizi wanahitaji kupatiwa njia za kusafiri kutoka hapa mpaka pale. Sasa hiyo ni matumizi ya ziada, na nchi ambayo inahifadhi wakimbizi mara nyingi ndio inayogharamia huduma za namna hiyo, na kwa kweli ni kama tunagawana kati ya wakimbizi na wenyeji. Sasa jukumu hilo haliwekwi katika bajeti ya UNHCR, na tunasema ni jukumu la jumuiya ya kimataifa kuzisaidia nchi zile ambazo zinaathirika na kuwapokea na kuwahifadhi wakimbizi.
Tumeshuhudia hivi karibuni kule Kenya, hali kadhalika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maandamano yakiendelea kutaka kumshinikiza Kabila aondoke madarakani. Lakini hakuna kauli ambayo Tanzania imeitoa, na kama tunavyojua Tanzania ni nchi ambayo ilikuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na mizozo ya Afrika. Tunaweza kupata picha kwamba hivi sasa Tanzania imepoteza ushawishi.
Sasa hivi Tanzania inajihusisha moja kwa moja na mgogoro ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu pale Burundi. Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa mstaafu akishirikiana na Rais Museveni wako mstari wa mbele katika kutafuta suluhu ya mazungumzo ya jumla pale Burundi. Na kule Kongo au DRC tumekuwa tukizungumza moja kwa moja na serikali ya Kongo, lakini hasa ushawishi wetu ni ule wa jumla kwa kupitia Umoja wa SADC, Jumuiya ya Uchumi wa Nchi za Afrika ya Kusini mwa Afrika. Na kule sisi tumekuwa katika ile kamati inaitwa Troika, na tumekuwa tunaenda, na kuna wakati ambapo Tanzania ilikuwa ndio mwenyekiti na bado tuko kwenye kamati ya Troika. Kwa hivyo ushawishi wetu ni kujumlisha nguvu na sauti ya wenzetu katika SADC. Ushawishi sio lazima uwe tu wa moja kwa moja wa nchi moja moja. Ushawishi unaweza kutokana na mara nyingi unakuwa na nguvu zaidi ukijumlisha na wenzako. Hata katika suala la Burundi, ingawa Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa yeye ndio mwezeshaji wa mazungumzo, lakini anafanya hivyo kwa niaba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ushawishi peke yake lazima uwe na nguvu zaidi kama unafanyika kwa ujumla wake, ikiwa ni katika mashirika kama ya kanda au mashirika kama ya jumla kama vile Umoja wa Nchi za Kiafrika au katika Umoja wa Mataifa. Na kote huko sauti ya Tanzania imekuwa ikisikika, na mara nyingi wenzetu wametupa nafasi ya kuongoza katika mijadala ya aina hiyo.
Balozi Dr. Augustine Mahiga, waziri wa mambo ya nje hapa nchini Tanzania, alikuwa akizungumza na mwenzangu Charles hapo jana. Mgogoro wa uongozi ndani ya chama tawala nchini Afrika Kusini cha ANC bado unaendelea kufuatia Rais Jacob Zuma kutoridhia kuondolewa madarakani, akitaka apewe miezi 3 hadi 6 ili aondoke kutokana na kashfa mbalimbali zinazomkabili. Chama chake cha ANC kimekataa maombi ya Zuma huku ikikutana ili kumshawishi kujiuzulu wadhifa wake wa urais wa taifa hilo kubwa kiuchumi barani Afrika. Ben Mongonda ameandaa taarifa hii.
Ni katibu mkuu wa chama tawala cha Afrika Kusini cha ANC Ace Magashule akikutana na waandishi wa habari kuelezea kile kilichojitokeza katika mkutano wa halmashauri kuu ya chama hicho. Magashule anasema hafahamu ni kwa namna gani kashfa iliyomchafua Rais Jacob Zuma anaweza kukabiliana nayo kufuatia azimio la chama hicho kumtaka aachie madaraka.
In its wisdom, the NEC decided as follows.
Kwa busara yake, halmashauri kuu ya NEC imeamua kama ifuatavyo.
To recall its deployee Comrade Jacob Zuma in accordance with Rule 12.2,
Mosi ni kumwondoa komredi wake Jacob Zuma kwa mujibu wa kifungu cha 12 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo cha 21 kifungu kidogo cha pili cha katiba ya ANC ambacho kinaipa mamlaka NEC kuondoa viongozi wake.
Rule 12.2, 21.2 of the ANC Constitution, accords the NEC authority to recall its deployees.
Katibu mkuu huyo wa ANC pia amezungumzia hali ya mkutano kuwa ulikuwa wa uelewano mkubwa, japo suala la lini Rais Jacob Zuma aondoke madarakani bado haijapata mwafaka.
We are happy that there was a cooperation between all of us, President Jacob Zuma and all of us.
Na tunafurahi kuwa kulikuwa na ushirikiano kati yetu sote, Rais Jacob Zuma na sisi sote.
The only thing that we missed, I think, is the shortened period in terms of
Jambo pekee tuliloshindwa kukabiliana ni masharti ya kipindi cha mpito. Kwa hiyo tunapomuondoa mtumishi wetu, tunatarajia naye afanye kile ambacho chama kinamtarajia kufanya.
when we recall our deployee, expect our deployee what the organization expects.
Kwa hiyo sijui nini kitatokea, lakini tumwachie Rais Jacob Zuma mwenyewe.
I don't know what will happen, but leave it to
ANC kwa sasa haijatoa hoja yoyote ya kutokuwa na imani na Rais Jacob Zuma.
So the ANC for now has not put any motion of no confidence.
Mchakato wowote ambao utatokea bungeni mara tutakapopata jibu la Rais Zuma, nafikiri hicho ndicho kitachotokea.
Whatever processes which are supposed to happen in Parliament once we have a response, I think that's what will actually happen.
Katibu mkuu huyo wa ANC Ace Magashule amesema chama hicho kinaangalia namna ya kumaliza suala hilo kwa utulivu na kwamba ni wazi chama kinataka naibu rais Cyril Ramaphosa kumrithi Zuma. Iwapo Zuma atakataa maelekezo ya chama chake, suala hilo litawasilishwa bungeni kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye. Ben Mang'onda, Azam News.
Naam, kuangalia mambo yanavyozidi kuendelea nchini humo Afrika Kusini, nimezungumza tena leo Na Mike Arenge kwa njia ya simu. Mike Arenge ni mwandishi wa habari wa Afrika Kusini, na kwanza nilitaka kujua zaidi juu ya huu muda ambao Zuma ameutaka kuendelea kukaa madarakani kati ya miezi 3 na miezi 6.
Wamemtaka achukue hatua ya kung'atuka madarakani, na panatarajiwa kwamba labda siku ya Jumatano au Alhamisi atatoa taarifa akielezea msimamo wake, na kwa hiyo tunachosubiri ni tamko atakaloweza kulitoa ili mwenyewe kuelezea umma iwapo yupo tayari kuachia madaraka au la. Na kwa wakati huo huo, vyama vya upinzani vinatarajiwa kwamba vitapeleka hiyo hoja bungeni ya kutokuwa na imani, yani kura ya kutokuwa na imani na Rais Jacob Zuma. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa hapa.
Zuma amekuwa akiruka vikwazo hivyo vya kura za kutokuwa na imani naye vikipelekwa bungeni na alikuwa akishinda. Hali inatazamwa vipi kwa kipindi hiki? Anaweza akavuka tena au mambo yashamuia magumu?
Sasa hivi msimamo wa chama tawala cha African National Congress ni kwamba wao wanataka watatue matatizo yao ya chama wao wenyewe, sio kuingiliwa na vyama vya upinzani, kwa sababu sasa hivi vyama vya upinzani vinatumia fursa hii ya huu mgogoro wa Zuma pamoja na African National Congress kujaribu kupata sifa. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa wabunge wa chama tawala cha African National Congress kesho watakutana bungeni na watajadili mikakati kuhusu hatua watakazokuwa, hata kama watakapokwenda bungeni, kama kutakuwepo na hiyo kura ya kutokuwa na imani, basi watajipanga vyema ili waweze kushinda, yani kuvishinda vyama vya upinzani.
Iwapo hiyo itatokea ya kura ya maoni na Zuma kama kawaida akishinda, nini hali itakayokuwemo ndani ya chama cha ANC?
Bado mgawanyiko utaendelea kuwepo kwa sababu kuna wale ambao bado wanaendelea kumtegemea Rais Jacob Zuma, hususan mawaziri pamoja na wale wafuasi wake wa karibu. Kwa hiyo unakuta kwamba hata katika kamati tendaji ya chama tawala cha African National Congress unakuta kwamba asilimia 6 au 700 hivi inamuunga mkono Rais Jacob Zuma. Kwa hiyo Cyril Ramaphosa bado ana kibarua kikubwa au kigumu katika kuweza kuhakikisha kwamba hata kama atachukua hatamu ya uongozi bado atakabiliwa na changamoto nyingi tu.
Mike, wakati haya yote yakiendelea, wananchi wa Afrika Kusini wanasemaje? Wanazungumziaje hali hii?
Sasa hivi kwa mfano, katika kijiji alikozaliwa huyu Rais Jacob Zuma cha Nkandla katika mkoa wa KwaZulu Natal, ni kwamba hao wakazi wa hicho kijiji bado ni wafuasi wakubwa wa Rais Jacob Zuma. Wanadai kwamba alileta maendeleo makubwa, mfano ujenzi wa barabara, ujenzi wa shule na kadhalika. Lakini maeneo mengine bado kuna ile hali ya kumtaka Rais Zuma aondoke, kwa sababu wanasema kwamba kuendelea kuwepo kwake, hata wana uchumi nchini Afrika Kusini wanaamini kwamba mvutano baina ya Rais Jacob Zuma na kamati tendaji ya chama tawala cha African National Congress unatishia kutowasilishwa bajeti ya taifa nchini Afrika Kusini ambayo inatarajiwa Jumatano ijayo.
Karereng, mwandishi wa habari nchini Afrika ya Kusini.
Umwagaji wa maji taka holela waweka rehani afya za wananchi. Na upatikanaji wa tabu wa huduma za afya za watesa kina mama Kigoma. Kwa nini?
Karibu, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Umwagaji wa maji taka katika eneo la Maruhubi lililopo jirani na wafanyabiashara wanaoanika dagaa Umekuwa kero kubwa na hata kutishia kuwepo kwa magonjwa ya mlipuko. Wafanyabiashara hao wamesema licha kuendelea na biashara hiyo, lakini wamekuwa na changamoto ya kumwagiwa maji taka hasa yenye kinyesi na kusababisha athari mbalimbali kwa jamii. Naima Haji anatueleza zaidi.
Azam News imefika eneo la uanikaji dagaa ambapo wafanyabiashara hao wamesema maji hayo yanaathiri afya za wafanyabiashara na kusababisha maradhi kutokana na harufu mbaya na vijidudu vinavyozalishwa katika maeneo hayo.
Ni hasa inapotokezea siku za mvua na pale inapotokezea milipuko ya maradhi pale. Sasa harufu zote ambazo kwa zinamwagwa pale zinatuingia sisi huku. Lakini isitoshe pia ile michururiziko yake ni michururiziko ambayo kwa tayari ni ya vinyesi na inaenda baharini.
Sasa uchafu huu akija wao wenzetu akija kinua biashara wakikanyaga kinyesi watafurahi.
Bado ili swala liangalie kwa makini. Ukiangalia kwamba kwanza ni uchafuzi wa mazingira, halafu la pili kwamba hapa pana uanikaji wa dagaa, hichi ni chakula, na napokuwa mazingira kama yale pale yapo karibu na eneo ambalo linaanikiwa chakula binadamu, kwa kweli inakuwa ni hatarishi.
Aidha, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kutenga eneo mbadala litakalotumika kwa ajili ya kumwaga maji taka ili kujikinga na athari zinazoweza kutokea.
Serikali ingetafutia sehemu nyingine ambapo kwa kumwaga nje ya hapa, kwa sababu hapa ni kwamba wanaishi binadamu, na hasa ukilinganisha kama sasa hivi nchi yetu imevamiwa na maradhi ya mlipuko, utakwenda haifiki miezi miwili maradhi ya mlipuko yanaingia, haifiki miezi mingapi maradhi ya mlipuko yanaingia. Sasa na wale kinachotendeka pale ni kwamba ni uchafu.
Baada ya kusikiliza changamoto mbalimbali za wafanyabiashara huko Maruhubi, Azam News ikaamua kumtafuta mkurugenzi wa manispaa wilaya ya Mjini.
Kweli lile eneo sasa hivi la biashara mbalimbali, lakini na sehemu na huu uchafu ni sehemu ya maisha ya binadamu. Sisi tuliomba baada ya kuhangaika sana na wataalamu wenzetu wa mipango miji, watu wa mazingira, kutembelea maeneo mbalimbali, tushafika mpaka Shakani kutafuta eneo ambalo tunahisi labda litakuwa mwafaka kwa muda mpaka ule mradi utakapokamilika, lakini tumeshindwa kupata eneo sahihi.
Eneo hili la Maruhubi ndilo ambalo linatumika kwa ajili ya kumwaga maji taka, ambapo limekuwa kero kubwa kwa wananchi. Nikiripoti kutoka Maruhubi mjini Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Akina mama wajawazito katika vijiji vya mbali na maeneo ya mji kwenye halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wamelia na hali ngumu ya upatikanaji wa huduma za afya hasa ya uzazi kutokana na zahanati nyingi kuhudumiwa na mtumishi mmoja, na inapotokea wahudumu watatu basi ni neema kubwa. Kijiji cha Asante Nyerere kina zahanati moja inayohudumia vijiji vitatu vya kata hiyo inayokadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya 15,000, wote wakihudumiwa na muuguzi mmoja. Jacob Ruvilo na maelezo zaidi.
Hii ni sehemu tu ya kijiji cha Asante Nyerere na hapa ndiyo mwonekano wa zahanati yake. Makundi mbalimbali hufika kutafuta huduma na muuguzi huyu mmoja ndiye tegemeo kwa takriban wakazi zaidi ya 15,000. Hii inatajwa kwa kikwazo kikubwa kwa uzazi salama.
Si unaweza ukaja ukakuta nesi hayupo, labda usijui upande tena kwenda mjini, sijui nini, uchungu tena unakuwa ni umefika mwisho, si inabidi uhangaike ujifungulie hata nyumbani.
Nakuta nesi anashindwa afanyeje, amhangaikie nani, amwache nani.
Watumishi wengi wako mijini.
Mwenyewe anakiri maji kumfika shingoni licha ya kwamba anakabiliana nayo.
Kina mama wanajifungua kwa siku hata wanne au watano. Ninashindwa kuhimili kazi hizo kwa sababu ni nyingi sana. Lakini pia mimi mwenyewe ndo natoa huduma za kutibu wagonjwa, natoa huduma za chanjo, natoa huduma za uzazi wa mpango.
Hapa ni kituo cha afya cha Kiganamo, halmashauri ya mji wa Kasulu. Wauguzi wanakiri kupokea wanavijiji wengi, hivyo kusababisha mrundikano mkubwa na kuzua hofu ya vifo kwa wagonjwa hasa wa masuala ya uzazi.
Yaani tuna vitanda 15, lakini utakuta kwa siku tunatoka na 31 au hata zaidi. Kwa hiyo watu wanakaa pamoja, wanakaa wawili watatu, wengine mpaka wanakuta wameshapasuka kizazi.
Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu Robert Rwebangila anaikabili kamera ya Azam News Na kwamba kati ya zahanati 33 kwa vijiji 62 vya halmashauri nzima kuna wauguzi 83 pekee.
Kuna watumishi 18%, 82% ni upungufu. Kwa pamoja na kuwepo kwa huduma, miundombinu mizuri, kuwepo kwa dawa za kutosha, lakini bado watumishi wetu wanapata, yani workload ni kubwa.
Ifahamike kuwa mwongozo wa afya wa serikali unataka zahanati moja angalau wauguzi 9. Kwa halmashauri hii ya wilaya ya Kasulu ni wastani wa zahanati moja wauguzi wawili. Jacob Ruviro, Azam News, Kasulu, Kigoma.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewaonya na kuwakataza wathamini wa serikali kufanya tathmini au kazi binafsi, na atakayekiuka agizo hilo atafukuzwa kazi. Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo hapa Dar es Salaam wakati akizindua bodi mpya ya usajili ya wathamini, ambapo amesema wathamini wa serikali wamekuwa wakifanya kazi hizo huku wakikadiria fedha nyingi kuliko kiwango. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Bodi ya wadhamini ina jukumu la kudhibiti udanganyifu na thamani, hasa kwenye udhamini wakati wa ulipaji fidia, kodi na mikopo ya benki. Wakiwa na jukumu hilo, ndipo Waziri Lukuvi anakutana nao na kusema kuwa serikali imekuwa ikikosa mapato yake kutokana na baadhi ya wadhamini kutokuwa waaminifu.
Tunao uzoefu, wathamini wengi wenu wa private na wa serikali zaidi, wakati wanafanya tathmini ambayo inahusisha kupata kodi serikali, mara nyingi wamekuwa wana collude ili serikali iweze kupata mapato kidogo. Unaweza kujua kabisa market value ya jengo fulani ni shilingi kadhaa, lakini linapothaminishwa linapunguzwa. Lakini jengo kama hilo hilo linapotengenezewa valuation sasa kwenda kukopea linakuwa na thamani kubwa zaidi ili liweze kupata mkopo mkubwa. Wathamini wa serikali wamehusika sana kwa sababu ndio wenye mtandao mkubwa, lakini na baadhi yenu, na ndio maana kuanzia sasa nimepiga marufuku, ni marufuku kabisa. Tena hii nataka bodi muwe wakali. Mtakapomsikia mthamini yoyote wa serikali amefanya tathmini au amefanya thamani, amethaminisha au amefanya kazi nje ya kazi za serikali, lazima mumchukulie hatua na mumfukuze kabisa.
Waziri Lukuvi akaitaka bodi hiyo kuhakikisha wadhamini wa serikali hawapewi usajili wa moja kwa moja, badala yake kabla ya kupatiwa rekodi zao zipitiwe za awali.
Mnapofanya usajili msiangalie sifa ya cheti kama sheria ilivyo. Wale waliokuwa na perform shughuli hizi za tathmini kwa muda mrefu, hasa wa serikali, angalieni rekodi zao. Maana mtu anaweza kuwa na sifa ya cheti, amefanya kazi miaka mingi, kwa mujibu wa sheria anaweza kupata usajili akawa mthamini chini ya sheria mpya, lakini angalieni rekodi zenu. Kama ameiliza serikali na rekodi zake kwenye faili za hovyo, msimpe uthamini, msimpe cheti, akafanye kazi nyingine.
Mwenyekiti wa bodi hii ni Dr. Cletus Njovu, anasema watahakikisha wanafanya kazi kwa ufanisi ili kuondoa mapungufu yaliyoonekana awali ambayo yalishusha heshima.
Mambo mengi yameainishwa, kuna changamoto nyingi zinakabili tasnia ya uthamini. Yote hayo tumeyasikia na tunakuahidi waziri, tutayashughulikia kwa nguvu zetu zote.
Bodi ya wadhamini iliundwa kwa mujibu wa sheria ya udhamini na usajili wa udhamini wa mwaka 2016 ambayo ilianza kutumika Januari 2017. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwa sasa Tume ya Dawa za Kulevya inatumia maabara yake yenyewe kwa kufanya vipimo vya sampuli za dawa hizo ili kurahisisha ugunduzi wa biashara hiyo haramu na kisha kuwapandisha mahakamani watuhumiwa hao kwa urahisi. Waziri Mkuu ameeleza hayo wakati akimkabidhi gari Kamishna Jenerali wa tume hiyo Rogers Sianga, ambapo ameeleza tume hiyo inafanya kazi kubwa katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, hivyo ni vyema ikapatiwa vitendea kazi.
Tumeamua kujenga maabara yetu ambayo wenyewe watakuwa wanajitegemea, wakikamata wanakwenda kwenye maabara kupima, wakigundua kama ni matumizi ya dawa wanachukua hatua. Na sheria ile iliyobadilishwa mpaka juzi mwaka huu mpaka juzi mwaka 2017 inawezesha sasa mamlaka yenyewe kupeleka kesi mahakamani wenyewe badala ya kupitia pitia maeneo mengine. Kwa kufanya hili linawapa nafasi nzuri sasa ya kuweza kudhibiti kikamilifu mtandao huu Kwa wanaotumia madawa ya kulevya.
Na kwa wale wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wanasema vyuma vimekaza. Yaani huu usemi unakuja kutokana na kwamba tumezuia dawa zisiingie hapa nchini. Lakini swala la pili, tunatoa elimu kwa watu mbalimbali ili waache kutumia dawa za kulevya. Watu wachukie, watu waone uovu unaopatikana katika dawa za kulevya, madhara yanayopatikana kutokana na dawa za kulevya. Lakini mkakati wa tatu ni kutoa huduma kwa watu ambao wamekwisha kuathirika na dawa za kulevya. Hapa niseme kwamba tunatoa methadone. Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu tumeongeza ceiling, kiwango ambacho nchi yetu ilikuwa inatumia methadone kutoka kilo 120 za methadone kufikia kilo 300. Tumeagiza kilo 300 kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya dawa hii ya methadone kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania.
Roger Sianga, kamishna wa Tume ya Dawa za Kulevya. Usisahau saa 3:30 usiku huu katika chaneli ya sinema zetu kutakuwa na filamu ya Fimbo ya Urithi. Usikose kuangalia filamu ambayo pia itarudiwa kesho saa 8 kamili mchana. Lakini pia kwa maelezo zaidi kuhusu tuzo za sinema zetu, usikose kuangalia kipindi cha Safari ya Tuzo za Sinema Zetu kila siku saa 3 kamili usiku.
Naam, kasuku ni ndege mwerevu sana, akisifika kuiga sauti mbalimbali zikiwemo za binadamu, tena kwa ufasaha zaidi. Ila sijui kama unafahamu, kasuku pia ni ndege mwenye huruma sana. Angalia picha hii, huruma zake kwa paka zilivyokuwa.
Mpigieni. Mzee amsaidie atoke au yeye alikuwa anataka kukaa humo ndani?
Sijui mwenye
Kasuku aliona isiwe tabu. Baki humo humo.
Paka akajifanya mjanja, sio? Anasaidiwa.
Kamba si tabu, kaa huko huko.
Naam, hizo ndo huruma za kasuku zilivyomfikisha pale. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Anakata utepe.
Mkakati wa afya moja wazinduliwa kudhibiti magonjwa yatokanayo kwa wanyama.
Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma yaendesha bomoa bomoa kabambe.
Serikali yateketeza vifaranga 5,000 vilivyokuwa vinaingizwa kwa magendo.
In its wisdom, the NEC decided as follows.
Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ashinikizwa na chama chake ajiuzulu.
Taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 kwa leo ndio inaishia hapo. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu tulipoanza, na usiende mbali, mshike mshike viwanjani itakujia baada ya muda mfupi na Fatma Abdallah Chikawe. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Tukiwatakia usiku mwema, lakini msiende mbali, mambo matamu mazuri yanakuja kupitia hapa Azam 2.
Ivona Kamuntu.